Colleges.
Habari za asubuhi.
Salama.
Yes, natumaini nasikika kabisa vizuri. Ni siku nyingine au ni Jumamosi nyingine tukiwa na mada tofauti kwenye platform yetu. So kama ilivyokuwa kawaida, tunakuwa tuna hivi vikao kila Jumamosi tukielimishana masuala mbalimbali ya soko ikiwemo fursa ambazo ziko sokoni, lakini pia kukumbushana updates tofauti tofauti sokoni, lakini pia kukumbushana fursa ambazo ziko sokoni. Yes, kwa hiyo kwa siku hii ya leo tutakuwa tuna of course tuna mada yetu kujadili kidogo au kukumbushana, ni more of kukumbushana fursa ambazo ziko sokoni kuendana na appetite ya different investors, lakini also tulikuwa tuna we have the privilege ya kuwa na mgeni ambapo leo tuko na Witness Ngomuo ambaye alikuwa ni mshindi wa CMSA Scholar Challenge. Kwa hiyo CMSA waga wanakuwaga wana hizi challenge tofauti tofauti kwa the younger generation kujaribu kuwa challenge kuhusiana na masuala ya soko kama vile also kuweza ku lead au kuendeleza hii financial literacy au also ujuzi kuhusiana na our capital markets. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuweza kuwa joined na mshindi kwenye hiyo challenge na atatupa experience yake, how it was, lakini pia waliweza kutembelea wapi na waliweza kuona nini na fursa ambazo zipo huko ni zipi, lakini pia kutugusia tu challenges chache ambazo ameweza kuziona kwenye soko. Yes, kwa hiyo tutakuwa na speaker wetu leo Witness, lakini kutoka Zan Securities mtakuwa na mimi Anastasia Dafi na mwenzangu Anderson, tukiwapitisha kidogo kuhusiana na fursa ambazo ziko sokoni kabla hatujaweza kupata pia.
Kabla hatujaweza pia kupata ya update kidogo kutoka kwa mgeni wetu Witness. Kama hauja mute mic yako, please do mute your mic ili iweze kusaidia. Yes, kama tunavyojua kwamba kwenye soko letu kuna opportunities mbalimbali ambazo wewe kama mwekezaji unaweza ukatap into na ukaweza ukafanya uwekezaji ambao utakuwa una tija pia kwa upande wako. Kwa hiyo kwenye soko letu kuna vitu kama equities au hisa, lakini pia tuna opportunities kwenye upande wa hati fungani ambapo tuna hati fungani za serikali zile ambazo zinakuwa issued na BOT, lakini pia tuna corporate bonds. Tumeona pia our market has been very active kwenye different issuances za corporate bonds kwenye market, lakini pia tuna our market is growing. Kwa hiyo tumeona pia kumekuwa kuna emerge ya ETF au exchange traded funds. Lakini pia tukiachana na hizo exchange traded funds, pia tuna ukuaji au tuna opportunities kwenye upande wa CSIs, yani collective investment schemes kama vile Timiza na zinginezo, lakini pia soko letu halipo nyuma kwenye opportunities ambazo pia zinafuata misingi au sheria za Kiislamu, yani sheria compliant investment. Kwa hiyo kumekuwa kuna sukuk tofauti tofauti ambazo zimekuwa issued ambazo pia zinakuwa a good opportunity kwa wale wawekezaji ambao wasingependa kushiriki kwenye hizi investment ambazo haziko sheria compliant. Kwa hiyo tutawapitisha tu kwenye hizo investment tofauti na jinsi unaweza ukatap into those markets. Kwa hiyo tukianza kwa haraka kabisa, tuna opportunity kama vile treasury bonds and corporate bonds. Kama tunavyojua, treasury bonds ni hati fungani, kwa Kiswahili zinajulikana kama hati fungani za serikali. Na hizi ni opportunity especially kwa wale individuals ambao wanataka a stable income, kwa sababu tunavyojua hati fungani au hizi bonds ni kwamba zinakuwa zinatoa periodic returns kila baada ya miezi 6. Most of the times hati fungani za serikali zinakuwa zinatoa return yake au interest yake kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa wale wawekezaji ambao they feel like wanapenda kuwa na income ambayo iko first of all iko fixed, lakini pia ni periodic, wanaweza wakachagua pia hii option ya treasury bonds au government bonds. Kwa hiyo government bonds zinaanza kati ya miaka 2 mpaka miaka 25. Kwa hiyo kuna bond ambayo maisha yake ni miaka 2, lakini kuna bond ambazo ni maisha yake ni miaka 5, miaka 10, miaka 15 na miaka 25. Kwa hiyo inategemea sasa wewe kama mwekezaji, what is your financial goal? Je, ungependa kuwa na mfuko pale ambapo labda ukiwa una plan your retirement uweze kuwa una sehemu ambayo ulishawahi kuweka hela zako na zinazidi kukupa return time after time. Lakini pia unaweza kuwa ni mwekezaji ambayo you are more interested kwenye bit shorter term mpaka medium term, unaweza pia uka opt kwenye hizo bond za miaka 2 mpaka miaka 5. Unaona, kwa hiyo government bonds ni a very secure also form of investment. Risk ambayo iko associated kwenye treasury bond au government bonds iko very limited kwa sababu the government au uchumi wetu umekuwa ukionyesha resilience kwamba uko very stable, tukiangalia masuala kama mfumuko wa bei, lakini pia tukiangalia hata general GDP imekuwa ikikua, kwa hiyo inaonyesha kwamba uchumi wetu uko stable, lakini pia tukiangalia hata credit ratings za Tanzania zimekuwa very satisfactory over the past years. Tumekuwa tuko tuna range kwenye B plus, kwa hiyo inaonyesha pia serikali au uchumi wetu uko stable na unaweza kuweza kurudisha mikopo in time. Kwa hiyo kama credit rating ya nchi iko vizuri, inamaanisha pia rate ya wao kuweza kudefault kwenye kulipa hizi coupon au ile principal investment at the end of the years pia inakuwa inapungua, ile risk inapungua, making treasury bonds kuwa a very safe investment. Kwa hiyo Hiyo ni kwenye upande wa treasury bond, lakini pia kwenye upande wa corporate bond kumekuwa kuna corporate bond issuances mbalimbali kwenye soko. Kwa hiyo hizi ni hati fungani, lakini sasa ni hati fungani ambazo zinakuwa issued na makampuni. Kwa hiyo kuna zile ambazo zinakuwa issued na serikali kwa kupitia BOT ambazo ndo government bonds, lakini pia kuna corporate bonds ambazo zinakuwa issued na makampuni. Kwa hiyo kuna bond mbalimbali ambazo zimesha kuwa issued na ziko sokoni na tunaendelea kuona kwamba kunakuwa kuna new issuances time after time, na most of these issuances of course zinapata oversubscription, kwamba mwitikio au demand kwenye soko inazidi kuwa kubwa, ikionyesha kwamba kumekuwa kuna trust kubwa au kuna uaminifu mkubwa kwenye hizi corporate bonds. Kwa hiyo kuna corporate bond kama Makazi Bond, kuna Kijani Bond ya CRDB, tuliona pia kulikuwa kuna Samia Infrastructure Bond ambayo pia ilikuwa ni one among the tranches ya CRDB bond. Kwa hiyo tunaendelea kuona hizi issuances na zimeendelea pia kuwa fursa ya uwekezaji kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo kwenye mfano wa hizi hati fungani za serikali tulitoa mfano kupitia mnada uliopita ambao ulikuwa ni mnada wa miaka 15. Of course we are aware kwamba wiki ijayo pia kutakuwa kuna mnada wa miaka 20. Kwa hiyo wale wawekezaji ambao they are looking to have long term investment wanaweza pia wakaamua kushiriki kwenye hii hati fungani ya miaka 20 ambayo itakuwa inatoa asilimia 11 kama interest kwa wawekezaji wake. Kwa hiyo baada ya hii minada ambayo most of the time minada inakuwaga Jumatano unless kama kuna public holiday, matokeo yanakuwa yanatoka the same Jumatano, na wale ambao walikuwa successful wanaweza wakalipia bond zao na wakaanza kunufaika na uwekezaji kwenye hizi hati fungani. Na pia kwenye upande wa hati fungani za serikali pia kuna option ya kuweza kutumia bondi yako kama collateral. Kwa hiyo kwa mwekezaji ambaye pia ana hiyo vision anaweza pia aka opt this form of investment. Kwa hiyo kwenye sekta hiyo, kama unataka kushiriki pia unaweza ukashiriki kwa kupitia Zan Securities akiwa kama CDP au Central Depository Participant wa BOT. Kwa hiyo unaweza ukajaza form ambazo pia zinapatikana kwenye website zetu kama online form, lakini pia unaweza ukajaza a soft copy form ambayo tunaweza tukashare na wewe ili na wewe uweze kuwa mmojawapo wa watu ambao wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo kwenye upande wa bond, maneno ambayo tutayasikia sana ni kama vile coupon rate ambayo ni ile riba ambayo unakuwa unapokea kila mwaka, and most of the time kwenye hati fungani za serikali huwaga riba mara nyingi zinakuwa zinagawanywa mara mbili, lakini kwenye hati fungani za makampuni riba zinaweza zikawa hadi mara nne, kwamba wanazigawanya mara nne ile wanaongeza pia ile frequency ya mteja kuweza kulipa. Lakini pia utasikia vitu kama highest and lowest
Another samahani.
lakini utasikia pia vitu kama highest and lowest bid ambazo hizi ni zile bei ya juu kabisa ambayo mwekezaji alishiriki kwenye mnada na lowest bid ni bei ya chini kabisa.
Hiyo mwambie.
Yes. Okay, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa minimum successful price ambayo hii ni bei elekezi ambayo inakuwa inatolewa na BOT, na hii ni kitu cha muhimu kwa sababu ndio inaonyesha ni watu au ni kiasi gani cha watu ambao watakuwa successful kwenye huo mnada. Kwa hiyo minimum successful price ndio ina indicate zile successful bids na pia inaweza kuindicate zile unsuccessful bids, kwamba walioweka bei chini ya hiyo minimum successful price wao watakuwa wameshindwa kushiriki, watakuwa wameshindwa kupata hiyo bond, lakini wale ambao watakuwa wameweka minimum successful price according to ile ya BOT na wale ambao watakuwa wameweka above watakuwa successful.
Unawafundisha.
Lakini pia kuna maneno mengine ambayo ni muhimu kama vile yield to maturity, ambayo hii ni faida kwa ujumla ambayo wewe kama mwekezaji unaipata kwenye bondi yako. Of course yield to maturity pia tunaona kwenye upande hata wa tukiangalia pia kwenye upande wa hisa kuna kitu kama dividend yield. Kwa hiyo hii kama hujamute mic yako tafadhali mute.
Uliondoka na saa 4.
Nimeamua kuuza. Sijajua kitu.
Yes, kwa hiyo yield to maturity ni ile faida kwa ujumla ambayo wewe unakuwa unaipata kutoka kwenye uwekezaji wako kwenye hii hati fungani. Kwa hiyo inajumlisha ile bei uliotumia kuingilia kwenye mnada, lakini pia inajumlisha zile coupon ambazo utakuwa unapata throughout maisha ya hiyo bond. Lakini amount offered ni kile kiasi ambacho BOT anatafuta kukiraise. Yes, amount offered ni kile kiasi ambacho BOT anatafuta kukiraise kwa sababu kunakuwa kuna amount tofauti tofauti ambayo BOT anataka kukusanya ili kuweza kufacilitate shughuli mbalimbali za uchumi. Lakini amount tendered ni kile kiasi ambacho kimekuwa tendered au kimekusanywa kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo most of the times tunaona kwamba kwenye hizi hati fungani demand imekuwa kubwa, kwa hiyo hata hizi amount tendered zimeendelea kuonekana kubwa even with the decrease in coupon, kwa sababu tumeona pia coupon za hati fungani zimeweza kuwa zikipungua muda baada ya muda. Successful bids ni zile ni sasa ni kile kiasi ambacho BOT anaamua kukichukua kati ya kile kiasi ambacho kimekuwa tendered na wawekezaji. Kwa hiyo BOT anaweza akaamua kuchukua kiasi chote au anaweza akaamua kuchukua kiasi according to kile ambacho alikuwa amekitaka mwanzoni kwenye huo mnada, au anaweza pia akaamua kuchukua kiasi pungufu compared to kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini kitu kingine ni reopening. Tukisikia neno reopening hapa ni pale ambapo hati fungani ambayo tayari ilikuwaga issued kwenye market inakuwa issued for the second time au for the third time. Kwa hiyo tumeona pia kwa mwaka jana na miaka ya nyuma kidogo kumekuwa kuna reopening ambapo BOT anarudisha zile bond ambazo tayari zilikuwepo sokoni, anazirudisha tena sokoni na zinafanyiwa tena mnada upya. Lakini cha ku note, endapo kutakuwa kuna reopening, characteristics za bond au details za bond zitabakia kama zilivyo. Kama ni maturity date itabakia ile ile, haitobadilika compared to kipindi ambacho wewe umechukua hiyo bond labda kwenye kipindi cha reopening. So let's say labda bond ilikuwa mwezi wa pili, lakini ikawa reopened tena mwezi wa nne. Haimaanishi kwamba maisha ya bondi yako yataanza pale mwezi wa nne. No, inamaanisha bond itaendelea kutumia zile characteristics za when it was initially au first offered in the market ambayo ni mwezi wa pili. Yes, naweza pia nikamkaribisha Anderson kama ana addition yoyote kwenye upande huu.
Asante sana Anastasia. Kama alivyokwisha kuelezea, kitu kingine ambacho kidogo kinatofautisha kati ya hizi corporate bond na government bond ni huku kwenye government bond kuna mnada, kwa maana kama kwa mfano serikali inahitaji kukopa, itakwambia labda nikopeshe kwenye treasury bond kiwango cha chini cha kwanza kukopesha serikali ni kuanzia milioni 1, lakini ile milioni 1 ndio maana kuna mnada. Wewe unasema nitakukopesha kwa shilingi labda milioni 1 na nusu, milioni 1, kwa unashiriki mnada kwa kuseti price yako. Kwa wale ambao wanafanikiwa ndio ambao wanaweza kuikopesha serikali, kitu ambacho kinakuwa tofauti pia kwenye corporate bond. Kwenye corporate bond atakuja mara nyingi sana kwenye corporate bond minimum inakuwa ni shilingi milioni 500,000. Kwa hiyo 500,000 huko hakuna mambo ya mnada. Ukimwambia na kukopesha 500,000 atakuwa anakupa ile interest labda asilimia 10.75. Kwenye corporate bond atakuwa anakulipa hiyo kwa miaka 3 au miaka 5. Kwa hiyo hilo ni hitaji kuweza kulifahamu kwamba hakuna auction kwenye corporate bond, lakini kwenye government bond ndo kuna auction. Asante.
Okay, lakini pia fursa nyingine ambayo iko sokoni ni hizi ethical products au sukuk. Kwa hiyo tukiangalia kwenye upande wa sukuk, hizi ni instrument ambazo zinakuwa zinafuata sheria za dini ya Kiislamu au sheria compliant au zinakuwa sheria compliant. Kwa hiyo most of the time hizi issuances zinatakiwa zisiwe zina offer riba. Kwa hiyo hapa kunakuwa kuna kitu ambacho kinajulikana kama profit sharing, kwamba hakuna distribution ya riba kwa sababu kwenye dini ya Kiislamu kuna riba inakuwa haitakiwi au hairuhusiwi, lakini pia kunakuwa hamna uwekezaji ambao unajihusisha kwenye industries ambazo ziko harmful. Kwa hiyo kama vile industries ambazo zinajihusisha na alcohol, yani pombe, lakini pia different drugs kama vile sigara. Kwa hiyo uwekezaji ambao unakuwa unafanyika huku kwenye sukuk ni uwekezaji ambao unafuata zile sheria za Kiislamu. Kwa hiyo tumeona pia kumekuwa kuna instruments mbalimbali au bond mbalimbali za sukuk ambazo zimekuwa offered. Kwa hiyo kuna ile Zanzibar Treasury Sukuk ambayo ilikuwa backed up na tulishawahi kuwa na topic kuhusiana na hizi sukuk na tukaelezea how they operate, kwamba lazima kuwe kuna asset backed structure, kwamba lazima kuwe kuna asset ambayo ina back hiyo issuance. Kwa hiyo kwenye lazima hiyo asset iweze kuwa haijishirikishi pia kwenye maeneo ambayo yatakuwa against dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kunakuwa kuna asset ambayo wawekezaji pia wanaweza wakanunua hiyo asset and then wanakuwa tena wana lease back kwenye huyo manager ambaye anatakiwa ku manage hizo funds, na baada ya hizo operations kunakuwa kuna profit sharing kwa wale wawekezaji. Kwa hiyo huku hautosikia vitu kama riba na pia hautosikia vitu kama uwekezaji kwenye maeneo ambayo hayako au hayafati misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa wale wawekezaji ambao wangependa pia kushiriki au wangependa kupata uwekezaji ambao unafuata hizi misingi au sheria compliant, wanaweza pia wakachukua hii option. Kwa hiyo of course tumeiunganisha hapa ili pia kuweza kuonyesha how diverse the market is, kwamba kuna options tofauti za uwekezaji, sio tu zile ambazo tumezizoea kila siku kama vile hisa, lakini pia kuna maeneo ambayo unaweza ukawekeza compared kwenye misingi yako ya dini. Of course sasa hapa pia ni zile criteria ukitaka kufungua hizi accounts za BOT kwamba utahitaji kuwa na passport picha tatu, lakini pia unatakiwa kuwa na TIN certificate na unatakiwa kuwa na kitambulisho chako cha NIDA. Ndio kitambulisho ambacho kinapendelewa zaidi kwenye kufungua hizi account. Lakini pia tutapitia sasa investment ambayo iko very common na inajulikana zaidi ambayo ni hisa. Kwa ningependa kumkaribisha Anderson kama anaweza akatupitisha kwa haraka kabisa ili tuweze pia kupata muda wa kumsikia mgeni wetu.
Asante sana Anastasia. Kwenye soko la hisa nafikiri hili ni watu wengi wanafanya uwekezaji, lakini kwa sasa tuna trade kupitia ile mobile trading platform kwa maana MTP. Zamani watu walipokuwa wakinunua hisa za makampuni walikuwa labda wanapewa certificate, lakini sasa hivi unaweza ukaingia mwenyewe kwenye simu yako ukaweza kupakua app ya DSE Hisa Kiganjani, ukaweza kujaza details zako ili uweze kujisajili na kuanza kufanya uwekezaji. Mara nyingi sana wawekezaji wanapohitaji kununua hisa wanapata changamoto nyingi sana, labda ajui namna gani anaweza akaseti price, ajui namna gani mimi niweke bei gani, lakini kama hapa tumeweza kukuonesha kuna kitu kinaitwa order book. Order book unaweza ukaitafuta kwenye DSE online trading. Ukita ile order book inakuwa inaonyesha pande mbili katika buying price, kwa upande wanaonunua na upande wanaouza, kwa maana buy order na sell order itakuwa inaonyesha. Kwa mfano kama mtu ameweka oda yake anataka kununua hisa za kampuni fulani, kutakuwa kuna buy quantity, lakini kutakuwa kuna buying price. Kwa hiyo ana set kwamba mimi nataka ninunue hisa 300 kwa bei ya shilingi let's say ni NMB, nataka kununua kwa 13,500. Alafu upande huu wa kulia kuna mtu kunaonyesha ile selling price. Kwa kunaonyesha kuna mtu ambaye anataka kuuza hisa za kampuni hiyo hiyo kwa bei kama hapa ambavyo inaweza inavyoonekana. Hii ni selling quantity, lakini hii ni selling price. Kwa hiyo ukiangalia kama mimi nataka ninunue, maanake nitakwenda kuangalia kwa upande wa watu ambao wanauza, labda nataka mimi oda yangu iweze kupita haraka, iweze kuwa fulfilled, nitaangalia labda mimi nanunua, wauzaji wanataka wanauza kwa bei gani. Kwa hiyo nitaweka ile price ambayo wauzaji wanaitaka. Kama mimi nataka ninunue, maana yake nitaenda kwa upande wa wanaouza, lakini kama nataka niuze nitaenda kwa upande wa wanaonunua. Lakini pia hizi ni sheria tunasema DSE pricing rules. Namna ambavyo tunaipata closing price na ile opening price. Kwa sasa hivi kwa mfano ile bei unavyoona DSE wanatoa report kwamba leo hisa kampuni fulani imefunguliwa kwa bei hii na imefungwa kwa bei hii, wanatafuta wanatumia kitu inaitwa volume weighted average price. Yani wanatafuta price, wanachukua price ambayo labda mtu ameweka, alafu na volume, wanachukua volume wana times na ile price, then wanatafuta total na kugawa kwa zile total volume, ndo wanaipata ile bei ya kufungia. Kwa hiyo unapokuwa unaona leo kampuni imefunga kwa bei fulani, zinakuwa calculated kwa njia hiyo, na pale minimum ya price zinazokuwa zina volume lazima ifike stock 100 ambazo zinakuwa traded. Lakini pia kuna kitu kinaitwa price cap limit. Price cap limit ni kwamba kila hisa ya kampuni ina namna yake ambayo unaweza ukaweka bei ya juu au ukaseti bei ya chini. Kwa kama kampuni tunaposema market cap maanake ni ile bei ya hisa. Kwa mfano hapa kuna kwa asilimia unaweza ukaseti kwa kampuni ambao market cap yake ni iko chini ya trilioni 1, manake hiyo unaweza ukaseti price kwa asilimia 15. Kwa maanake unaweza ukaongeza asilimia 15 au ukapunguza asilimia 15 kwa ile opening price. Lakini kwa kampuni ambayo market cap yake ni bilioni 1, ni zaidi ya bilioni 1, lakini pia na kuendelea, lakini pia ina share zaidi ya bilioni 2, makampuni kama mfano CRDB, makampuni kama yana market cap zaidi ya trilioni 1 kama TBL, kama Vodacom, lakini pia kampuni ambayo stock zake hisa zake ziko chini ya bilioni iko chini ya bilioni 2, lakini market cap yake ni zaidi ya trilioni 1. Kwa mfano kama NMB, maanake namna ya kuseti price hapo unaweza ukaongeza kwa asilimia 2 au ukapunguza kwa asilimia 2 ili kuondoa zile changamoto za price. Mtu anaweka order inakuwa rejected, ni kwa sababu anakosea namna ya kuseti price ya hiyo stock anayotoka kununua. Lakini hapa kuna kitu, kuna ETF. ETF hizi ni kama tunavyoiona hizi mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini hizi zinakuwa traded kwenye stock market.
Yes, lakini pia kwenye upande wa ETF kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba ETF inakuwa ni kama a basket au ni fund ambayo inachukua hela kutoka kwa wawekezaji tofauti, lakini inaenda kutumia hizo hela kuwekeza kwenye a certain group of stocks of choice. Kwa hiyo ETF labda ikisema inataka kuwekeza labda kwenye Banking and Investment Index, inaweza ikawekeza tu kwenye hizo kampuni ambazo zinapatikana kwenye hiyo specific index. Kwa hiyo hizi ETF zinakuwa, unapokuwa unanunua kipande cha ETF inamaanisha unajiexpose kwenye uwekezaji kwenye hizo kampuni ambayo hiyo ETF inakuwa imewekeza. Kwa hiyo kama tunavyojua kuna ETF mbili, and of course this is a step as well in our market kwa sababu kulikuwaga hamna hizi exchange traded funds, lakini sasa hivi zimeweza pia kuwa part of the options of investment ambayo wewe kama investor unaweza ukafanya. Kwa hiyo unapokuwa kuna ETF mbili, kuna Vertex ETF lakini pia kuna iTrust Large Cap ETF ambayo inawekeza kwenye the East African, kwenye scope ya East Africa kama vile KCB, Rwanda Bank, Bank of Uganda na kadhalika. Lakini pia kuna Vertex ETF ambayo ina track top performing companies kwenye stock exchange ya Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo unapokuwa unanunua hizi ETF pia unajiexpose kwenye uwekezaji kwenye hayo makampuni ambayo hizo ETF zinakuwa zinawekeza. Kwa hiyo ETF inakuwa traded kwenye exchange. Kwa hiyo pia modality yake itakuwa inafanya kazi kama tu shares, kwamba utafanikiwa kununua endapo kutakuwa also kuna supply on the other end, na utafanikiwa kuuza kama pia kutakuwa kuna demand on the other end. Kwa hiyo kama kutakuwa hamna demand au hamna supply, it means unaweza ukawa na issue either entering au exiting the market, kwa sababu zitakuwa zina operate kama zinakuwa zina operate kama tu shares, kwamba zinakuwa traded, lakini ni mfuko ambao unakuwa traded kwenye market. Lakini pia mfuko huu utakuwa unakuwa kuendana na NAV, yani net asset value, kwa sababu obviously ni mfuko, kwa yale maeneo ambayo mfuko huu unakuwa umewekeza yanakuwa yana yield different returns. Kwa hiyo NAV au net asset value ya mfuko inapokuwa inakuwa pia ina translate kwenye ukuaji pia kwenye stock exchange ambao una translate pia kwenye ile return ambayo utaenda kuipata kama capital appreciation. Yes, kwa hiyo hiyo ndio ETF ambazo zinakuwa zina work, and of course kwenye upande wa ETF trading rules zinakuwa zinabadilika kidogo kwamba price changes au ile price cap ilikuwa limited to 5%, varying from the net asset value per unit ya hiyo ETF husika. Kwa hiyo wamefanya hivi pia au DSE aliweza kufanya pia hizi editing za hizo sheria za ETF ili kuweza kusaidia kusiwe kuna deviation kubwa sana between the market price ya hizi ETF pamoja na thamani halisi ya NAV au net asset value ya mfuko huo in particular. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa ETF. Kwa hiyo zinaweza zikawa a bit less risky kwa sababu zinawekeza kwenye, zimediversify kwenye different areas za investment, lakini ni kujua tu kwamba zitakuwa zina operate kama shares. Kwa hiyo entering and exiting the market will also depend on demand and supply that is available in the market. Lakini pia tutaangalia pia kwa haraka kabisa pia collective investment scheme. Nadhani pia Anderson anaweza akatupitisha kwa ufupi. Of course kwenye upande wa collective investment scheme tutatumia case study ya Timiza Fund ambao ni mfuko ambao uko chini ya Zan Securities. Yes.
Asante sana. Collective investment schemes ni tunasema kwa Kiswahili ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja, specifically mfano kama Timiza, ni kwamba wawekezaji mbalimbali wanaweka fedha zao alafu wanamwambia fund manager, fund manager anaenda kuziwekeza katika maeneo ambayo yataweza kuleta faida na ile faida itakwenda kwa mwekezaji mwenyewe. Na kwa mfano mfuko wa Timiza unawekeza kwenye hati fungani za serikali za muda mrefu. Kwa kule tutapata ile return au return tunayoipata inarudi kwa mwekezaji mwenyewe. Kama mfuko labda unawekeza kwenye mfuko wa Timiza unawekeza kwenye stock, hasa kwa makampuni ambayo yanafanya vizuri kama CRDB na NMB. Wale wakitoa kwa mfano gawio, lile gawio litakuja kwa mwekezaji kama faida ya uwekezaji wake. Lakini kama kuna ile tunasema price appreciation, bei ya hisa inakuwa, kwa maanake ile faida inayopatikana inarudi kwa mwekezaji mwenyewe. Ile ndio namna ambavyo faida inavyopatikana ya uwekezaji katika hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwenye kuwekeza kwenye Timiza, mtu anaweza akajiuliza labda kwa nini awekeze kwenye huu mfuko wa Timiza. Faida ziko nyingi. Ya kwanza tunasema ile liquidity, namna ambavyo mtu anaweza akabadilisha ile asset yake alionayo kuwa fedha, kuwa cash. Ukiwekeza hela kwenye Timiza, labda mtu ambaye ana malengo kadhaa, lakini amefika muda anahitaji kutoa, atapata hela yake ndani ya masaa 12 na maximum ni siku 3 ashapata fedha zake. Kwa unaona ilivyo uwekezaji ambao ni au subiri sijui miezi mingapi kuweza kupata hiyo hela yako. Na hii ni tunazungumzia ile kitu inaitwa financial inclusion.
Lakini pia mfuko unamwangalia mtu wa kipato cha yani kila Mtanzania anaweza kuwekeza katika huu mfuko, kwa maana mtu ambaye ana kipato cha chini, cha kati na cha juu. Kwa mfano mfuko wetu wa Timiza ambao fund manager ni Zan Securities una plani mbili, una plani ya investment plan kwa mtu ambaye anahitaji kukuza mtaji wake. Tunazungumzia huyu mtu ambaye labda anategemea kupata shilingi 5,000 5,000, 10,000 10,000, 50,000 50,000 labda kwa mwezi, anajiwekea kuwa na discipline ya kuwekeza. Kwa hiyo anaweza akaamua yeye akaweka plan akasema nitakuwa nawekeza kiasi kadhaa labda kwa mwezi 50,000, alafu ndani ya muda fulani niangalie labda nataka nifanye kitu hiki. Kwa hiyo kwa mwekezaji huyu mtu ambaye anahitaji kukuza mtaji wake ambaye hapati hela kubwa, anaweza akaamua kuchagua huo mpango wa reinvestment. Lakini mpango mwingine tunasema ni income distribution, mtu ambaye anataka huyu wa kupata gawio. Kiwango cha kuwekeza hapo tunasema ni shilingi milioni 1. Na hapa tumekuwekea namna ambavyo mtu anaweza akaanza uwekezaji wake. Anaingia kwenye simu yake ya mkononi, labda smartphone, anapakua app inaitwa Zan Invest, anajaza taarifa zake kama email, namba ya simu, NIDA na kukamilisha usajili. Baada ya hapo atakwenda kununua sehemu ambapo anaweza kanunua units. Unaona hapa tumekuonyesha sehemu ya kubuy na atapata faida ya uwekezaji mpaka kufikia asilimia 15 kwa mwaka. Hapo sehemu ya kubuy, ukibonyeza sehemu ya kubuy itakupeleka sehemu ambapo unatakiwa uandike amount. Kwa mfano kama hapo unaona sasa hivi thamani ya kipande imeshakuwa na kufikia 135. Kwa hiyo ukiweka amount hapo mfumo uta calculate unanunua units ngapi, then itakupeleka kuchagua mode of payment, method of payment, unachagua unataka kulipia kwa njia gani. Hizi push to pay kama Airtel Money, M-Pesa na Mixx by Yas, lakini pale kuna bank transfer mbili, CRDB na Mwanga Hakika. Ni njia rahisi za kuanza mtu kufanya uwekezaji, hakuhitaji kufika ofisini wala wapi, ni hapo hapo ulipo unajaza taarifa zako na kukamilisha kila kitu na kuanza kuwekeza. Tuchukue muda huu kumkaribisha Witness Ngomuo katika session yetu. Witness, sijui na kama unatusikia.
Nakusikia, nakusikia.
Karibu sana Witness, tunaomba utupe historical background yako kwenye capital market.
Asante, nashukuru sana. Bwana, kwenye capital market kama tunavyoona uwekezaji upo wa aina nyingi sana, na ukizingatia kwa soko letu la Tanzania, capital market in Tanzania bado ni soko letu bado ni changa, inakuwa. Kwa maana hiyo tunategemea fursa za uwekezaji ndani ya nchi ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikikutana na mtu akiniuliza fursa zilizoko nje ya nchi, nawaambia kwanza umemaliza za Tanzania, kwa sababu still bado tuna fursa nyingi kwa sababu ya nature ya soko letu. Mimi binafsi nimeanza safari yangu ya uwekezaji toka 2023, of which nilianza kuwekeza na mifuko ya uwekezaji wa pamoja, collective investment schemes. Baadaye nikatafuta elimu, nikaingia kwenye hisa na sehemu nyingine. Kwa hiyo so far ni experience, nimeona jinsi soko linavyofanya kazi na kila kitu. Kitu kubwa ambacho nataka tukiongea hapa leo ni kwamba wawekezaji wengi, changamoto ambayo tunayo sasa hivi sokoni ni kwamba kwa sababu ya development of technology na vitu kama hivyo, sasa hivi tuna CFEs wengi sana hivyo, na elimu sasa hivi inaenda kwa kasi, yaani ukiingia mtandaoni, elimu kuhusu hisa, uwekezaji ipo kwa kasi. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba watu wanapata elimu wengi. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba wawekezaji wengi wanaingia sokoni, especially kwenye soko la hisa, wakiwa wamepata elimu ya faida tu, hawajaambiwa kuhusu hasara zilizopo kwenye soko la hisa. Kwa mtu anaingia anaanza safari yake ya uwekezaji, anajua mimi nikiwekeza kwenye hisa nitapata capital gain, nitapata dividend. Wakati huo alikuwa hajui kwamba kuna negative impact, yani soko la hisa linaweza kuambatana na riski zipi, umeona?
Kwa sababu watu wengi wananunua hisa alafu baadaye wanaanza, unaona mtu amepanic, ndo natokea tunarudi kwenye point ya psychology of investors, mtu akiona bei imeshuka kidogo anauza, wanavuruga soko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa sasa kusema hapa ni kwamba mtu yoyote kabla hujaanza safari yako ya uwekezaji, kitu cha kwanza hakikisha unatafuta elimu ya kutosha, especially watu ambao wanawekeza kwenye hisa. Hakikisha una elimu ya kutosha, kwa sababu kwa mfano kwenye hisa kidogo, kwenye hizi bonds kama corporate bonds na government bonds hazihitaji elimu, kwa sababu kule ni kwamba unaweka pesa yako utasubiri interest au sehemu ya profit kwa zile sukuk hivyo. Lakini kwenye hisa kwa bahati mbaya ni kwamba inabidi ufuatilie uwekezaji wako unaendaje, otherwise uwekeze kwenye exchange trade fund hizi, kwa sababu unakuwa unafanyia diversification, unasubiri tu sehemu ya faida yako. Lakini kama umeamua kuwekeza kwenye hisa, hakikisha una invest kwenye elimu, ujue soko lina operate vipi, nitakiwa ninunue nini hapa, kwa nisinunue, yani hivyo, kwa sababu soko letu sasa hivi almost lina kampuni ambazo ziko listed ni kampuni 28. Kati ya hizi kampuni 28, kampuni 6 ni cross listed. Cross listed maana yake ni kampuni ambazo ziko sio za kwetu za Tanzania, lakini zimekuwa cross listed. Sisi wa Tanzania tumepewa uwezo wa kuzinunua zile share zao japokuwa haziko kwetu, kama kuna KCB, kuna ile Kenya Airways na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hizi 26 zilizobaki zote za Tanzania, kuna zile ambazo ziko suspended kama kina Jatu na kadhalika, zinabaki kampuni kama 20 hivi nafikiri ambazo ziko active sokoni. Sasa kwenye zilizobaki active sokoni, watu wengi wanapata changamoto, anunue wapi, awekeze wapi? Akiingia sokoni anaona kuna CRDB, anaona kuna NMB, anaona kuna DCB. Kwa hiyo kampuni ziko nyingi, kwa hiyo wawekezaji wengi wanakuwa wanawaza ninunue wapi, niache wapi. Sasa changamoto inayokuja, unakuta mtu ananunua kwa pressure au mtu mwingine hana elimu, akiingia sokoni akiona let's say labda Voda bei yake ni 700, akiangalia TBL bei yake ni 10,000, anasema ah, ngoja nichukue za 700. Hana elimu ya kutosha, kwa hiyo anakuja kununua Voda alafu baadaye anaona ah, sasa mbona hii nilinunua hapa iongezeke bei, sipati capital gain. Kumbe mwisho wa siku ni kwamba alifanya maamuzi akiwa bado hana nini, hana elimu ya uwekezaji. Kwa hiyo swala la kutafuta elimu liwe ni kipaumbele kwa wawekezaji wote, especially wanaowekeza kwenye hisa, kwa sababu kwenye hisa ndio sehemu ambako kuna high level of risk. Yaani tukiongelea investment ambazo zina riski kubwa, tunaanza na cryptocurrency, inafuata stock market. Umeona? Kwa sasa kwenye hisa tunasema riski ni kubwa. Kwa hiyo kabla hujainvest kwenye riski kubwa, inabidi uwe na maarifa ya kutosha kuhusu uwekezaji wako. Hivyo, lakini sasa kitu kingine ambacho nataka niwaambie, wawekezaji wanatakiwa wajue kuna hizi stock market, bonds na kila kitu, yani capital market as a whole, hizi ni aina ya passive income. Kwa hiyo sasa kama tuna passive income, maana yake inabidi uwe na active income wewe kama investor. Yaani isitokee sasa wewe bwana unanunua hisa zako za 200,000 ndio kila saa unakuwa ndio ile wanasema kwamba kila saa unampigia broker, bwana mbona DSE yangu haifunguki hivyo. Kwa hiyo kabla hujaanza kufanya uwekezaji hakikisha unakuwa na nini, una active income. Active income ndio zile income ambazo zinakuwa zinakupa wewe cash flow za kila siku. Weza unafanya biashara, weza unafanya kazi, unapata income. Sasa kwenye ile active income yako, kutokea pale kwenye active income ndio utapata passive income. Sasa ndio utafanya maamuzi ya wewe uwekeze wapi, ni kwenye hisa, utawekeza kwenye bondi, au utawekeza kwenye hizi sukuk, au utaweka kwenye collective investment scheme kama Timiza Fund, whatever. Kwa hiyo hakikisha una active income, then kutoka kwenye active income have passive income, have emergency fund, pia uweze kuwa na savings scheme. Savings scheme ndio unaweza kutumia kama hizi collective investment scheme. Lakini ukija kwenye emergency fund, emergency fund ni mfuko wa dharura. Sasa mfuko wa dharura kwa bahati mbaya ni kwamba hauwezi kutumia collective investment scheme kama mfuko wako wa dharura, kwa sababu ni kweli collective investment scheme zina liquidity, lakini sasa emergency fund inatakiwa ni fund ambayo ukipata emergency unaweza ku access pesa yako wakati huo huo. Kwa hiyo sasa kwenye emergency fund hapa kwa sisi sasa hivi ukipiga hesabu haraka haraka unaona kuna option ya Mwekeza pekee, kwa sababu Mwekeza ndio unaweza ukatoa pesa yako papo papo. Lakini ukija kwenye mambo ya saving ndio unaweza kutumia hizi collective investment schemes kama hii Timiza Fund ambayo iko chini ya Zan Securities. Hivyo kitu kingine hapo nafikiri mengi wameelezea hapo moderators, lakini kikubwa kabla hujawekeza hakikisha umekuwa na elimu ya kutosha, lakini pia siwashauri mkaanze kuwaza fursa ambazo ziko nje ya nchi, kwa sababu sisi Tanzania tuna fursa nyingi. Nilikuwa Nigeria, nilivyokuwa Nigeria niliona jinsi ambavyo soko lao linafanya kazi. Actually wenzetu wameendelea, yani wameendelea. Ninapoongea wameendelea ni kwamba Afrika, tukiongelea nchi ambazo zimedevelop kwenye capital market, tunamwongelea South Africa ikiwa wa kwanza, wa pili akifuatiwa Nigeria. Sasa Nigeria wenyewe kidogo soko lao limekuwa, Security Exchange Commission ambayo ni sawasawa na CMSA ya kwetu, Wana mfumo mzuri sana wa kusimamia hizi capital markets kwa nchi yao. Kwa mfano kule kwao kwenyewe unakuta fund manager mmoja, fund manager kama fund manager unakuta na mifuko kama 10 mpaka 15, fund manager mmoja hivyo. Alafu soko lao la hisa limelist kampuni 128. Umeona, kufanya comparison na kwetu ambapo tuna kampuni 28 ambazo zingine sio za kwetu, ni cross listed, bado tena zingine hapo kuna ambazo ziko suspended. Kwa hiyo tunaona wenyewe wamekuwa, yani wana uwanda mpana wa uwekezaji, lakini pia wenyewe wana mpaka hizi forex trading na zenyewe ziko registered, yani kama ambavyo sisi tumeregister hii stock market na kule wenyewe wameregister, yani wale traders wale wa forex wako registered hivyo. Kwa hiyo wenyewe soko lao kidogo limekuwa sasa, soko lao limekuwa, lakini siwezi kuwashauri mkawekeze kwao. Tuzingatie bado Tanzania tuna fursa nyingi, lakini mbali na kwamba tuna fursa nyingi, ningependa kuwashauri kama mwekezaji, hakikisha especially kwenye hisa, hakikisha unafanya subscription wakati wa IPO. IPO ni initial public offering. Ukiona kampuni yoyote inataka kuwa listed sokoni, kisha unanunua hisa. Kama una hela bora uende ukakopi, kwa sababu ukinunua hisa kwenye IPO tunasema kuna faida nyingi ambazo unaweza kuzipata, kwa sababu mara nyingi kampuni baada ya kuwa listed, maana yake wanakuja sokoni kwa lengo la kupata capital kwa ajili ya kwenda kufanya operation zao. Kwa hiyo tunategemea kama subscription itafanyika vizuri sokoni, watapata capital. Wakienda kufanya utilization ya ile capital vizuri, maana yake watapata profit. Kwa hiyo tunategemea inapokuwa listed kwa mara ya kwanza, lazima watu watasubscribe, itapata capital, alafu ile capital ikienda kuutilize, maana yake watu wataona capital gain, na ikifanya vizuri tutapata mpaka nini, mpaka dividend. Kwa hiyo hakikisheni mnakuwa macho, fursa kwenye soko ziko nyingi. Sasa hivi tunasikia Mwanga kila benki inataka kuwa listed sokoni na iko wazi kwamba walisema watailist 2028. Kwa sasa kama mwekezaji hapa ndo unatakiwa sasa ujiandae, fanya hela zako, ikiwa tu listed, hakikisha unanunua share zako at IPO hivyo, lakini usikimbilie kununua kila
Asante sana Witness, nafikiri kidogo mtandao na unasumbua, lakini Witness ameongea kitu cha msingi sana.
hivyo. Kama itakuwa
Sisi huwa hatuwekezi kwenye hisa, tunawekeza kwenye biashara. Unaponunua hisa ya kampuni, unanunua biashara ya hiyo kampuni inayofanya, kwa sababu biashara ikifanya vizuri na wewe unaweza kupata faida ya huo uwekezaji wake, lakini biashara hiyo kampuni inapofanya vibaya kwa sababu kama inafanya biashara tunategemea itapata faida. Ikipata faida inaweza ikaja kwa mwekezaji mwenyewe kama gawio. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ameizungumzia Witness, kama unatusikia
Ndio nasikia, ndio.
kidogo tuna wasikilizaji wanatamani kusikia ulipokwenda na kwa nini ulienda Nigeria, ulienda kufanya nini na nani alikupeleka huko? Unaweza ukaelezea watu ambao wanakusikiliza
Aha, okay.
na
Sasa Nigeria so far nilienda, ndio.
Leo ndio endelea.
Okay, Nigeria nilienda kwa ajili ya kutembelea capital market ya kule, kutembelea
Samahani kidogo, unaweza ukatuelezea pia na ni kitu gani ambacho tunaweza tukakopi sisi kama wawekezaji kutoka kule?
ndio. Okay, sawa. Sasa Nigeria nilienda kutembelea hizi capital market za kwao, which nilienda na nilipelekwa na CMSA, Capital Market and Security Authority ya Tanzania, kwa ajili ya kwenda kutembelea masoko yao ya fedha kule, of which tulienda NGX, Nigeria Stock Exchange, tukatembelea fund managers kama wakina Zan Securities, tukatembelea hizi brokerage companies the same kama Zan Security, tulitembelea sehemu nyingi, lakini pia tulienda Security Exchange Commission ambayo ni equivalent kwa CMSA ya Tanzania. Kwa hiyo so far tulienda kujifunza kwa sababu Nigeria ni nchi ambayo imeendelea kwenye capital market. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kwenda kujifunza ni kwa namna gani wao wameendelea ili tuje tulete revolution kwetu Tanzania. Kwa hiyo sasa tulivyoenda kule tuliona how they work, how they operate, wanawezaje kuwafikia watu wengi na vitu kama hivyo. Na ukizingatia Nigeria wana changamoto kubwa. Nigeria inflation rate yao ni kubwa. Unajua Tanzania tuna advantage kwamba Tanzania kidogo economic indicators za kwetu ziko very favorable, very favorable especially kwa investors. Yani hatuna changamoto ya hizi tabia za kiuchumi, lakini wao kule tunaona wana inflation rate kubwa, lakini bado wameweza kustick kwenye nini, kwenye market.
Kwa sababu gani Nigeria imeweza kufanya kuwa na achievement kubwa? Kwanza, wana regulation nzuri, lakini pia regulation yao imekuwa advanced kwa sababu kwanza kitu kikubwa ambacho tulijifunza kule bwana, wale watu wana Security Exchange Commission Court, yaani kama vile ambavyo TRA samahani, kama vile ambavyo TRA wenyewe ukiona mlipa kodi vile labda wamekuzidishia kodi au una malalamiko unapeleka kule Trouble and Track. Sasa Security Exchange Commission Nigeria ina court ambayo wewe kama mwanahisa, wewe kama mwekezaji ukiona umefanyia vitu ambavyo sivyo, unaweza kwenda kushtaki na kesi yako ikawa handled, ambacho kitu ambacho sisi Tanzania still bado hatuna, labda tupeleke kwenye koti zingine za serikali. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo ambacho kikubwa tulijifunza na tunategemea pia tutakifanyia implementation kwetu. Lakini wale wenzetu bwana, waliwahi kuwa, sisi tunaona sokoni kwetu bado tumelist kampuni chache, kwa sababu Tanzania hakuna sheria inayosema kwamba kampuni yote inabidi iwe listed soko la hisa. Lakini wale wenzetu ilifika wakati, kwa sababu wana kampuni nyingi, kwa hivyo wanahitaji kukuza soko lao la hisa, walikuja na sheria ya kwamba taasisi yoyote ambayo ina sifa za kuwa listed kwenye soko la hisa inabidi iingie sokoni kwenye hisa hiyo listed, watu waweze kufanya subscription sokoni. Kwa hiyo nafikiri hicho pia kiliwasaidia wenyewe kuwa na nini, na wider range, kuwa na performance nzuri kwenye soko la hisa. Tukirudi kwenye fund manager tuliona, tulijifunza kwamba wenyewe lengo lao kubwa ni kumeet financial inclusion, na ukiangalia kule CSI zao hizi collective investment scheme zao, yani subscription amount ni ndogo, ni sawa sawa na hiyo 2,000, na hiyo 2,000 sawa na 4,000. Yani kama kwetu tunaposema bwana, labda kujiunga labda let's say mfuko fulani utakuwa na kiasi kadhaa, yani kule wenyewe wameweka minimum amount ambayo hata wale watu ambao wanapata kiasi kidogo kabisa cha fedha wanaweza kucommit na kujiunga kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa zaidi ambavyo tuliviona kule, na so far fursa ziko kule, lakini tujitahidi kwanza kuwekeza hapa kwetu. Bado kwetu fursa ni nyingi na faida kuwekeza hapa kwetu bado ni kubwa.
Okay, asante sana Witness kwa insight yako, kwa kutupa also experience yako ambapo uliweza kutembelea capital markets nyingine. Of course hizi zinakuja pia kama challenges za kuweza na sisi kutusaidia kutushape also kwenye our capital markets, lakini kitu ambacho pia ameweza kukigusia zaidi ni kwamba sisi kama wawekezaji inabidi tuchukue fursa kwenye soko letu ambalo bado ni dogo, lakini ni very fast growing. Kwa hiyo ukicompare of course na masoko mengine, soko letu sio la zamani sana, lakini limekuwa likionyesha ukuaji. Kwa hiyo muda sio rafiki. Witness, tunakushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi. Hopefully tutaweza pia kuwa na wewe kwenye sessions zingine ukiendelea kutupa several experiences or what you think about the capital markets. Kwa hiyo due to the fact of time tutakaribisha maswali mawili and then tutafunga session yetu kwa siku hii ya leo. Tutakutana tena wiki ijayo kwa session nyingine. Daniel, naona umenyoosha mkono. Karibu.
Asante, nashukuru kwa presentation nzuri. Halo, unasikika?
Yes, unasikika Daniel, karibu.
Asante, mimi nashukuru kwa session nzuri na nashukuru kwa sababu mnatupa elimu na maarifa yanayofaa kwa ajili ya uwekezaji. Sasa mimi nilikuwa na concern mbili, maanake ni kama changamoto kwenye uwekezaji. Ni almost nina kama mwaka mmoja kwenye uwekezaji. Sasa nimekutana na challenge kubwa mbili. Challenge ya kwanza ni katika muundo wa kulipa. Nilifanya payment kupitia PayPush M-Pesa kununua hisa, almost ilikuwa tarehe ngapi? 31 mwezi wa tatu. Sasa ikaonekana M-Pesa pesa imekwenda DSE, lakini DSE pesa haija reflect, na nikawafuata Zan Security inbox kuambia shida yangu, lakini wakasema control number haisomi, kwa hiyo nifuatilie mamlaka zingine. Sasa najiuliza mamlaka zingine ni zipi? Maanake M-Pesa wananiambia pesa ishaenda, huku wananiambia pesa haijafika. Kwa hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, nilinunua hisa tarehe 29 mwezi wa nne, hisa za NMB. Tarehe 7 nikaomba statement, zikaonekana kwenye statement yangu. Sasa wiki inayofuata baada ya hapo nikanunua hisa zingine, Zikaja kuonekana zile zingine, zile za kwanza hazionekani. Sasa nikiwafuatilia pia mnanipa majibu mepesi tu kwamba zitaonekana, zitaonekana. Sasa sijajua mwafaka ni upi, kwa sababu almost ni kama wiki ya tatu sasa. Asante, ni hayo maswali mawili.
Okay, kwanza kabisa pole kwa changamoto, lakini kujibu kwa ufupi ishu yako hiyo ya kwanza ya kuhusiana na malipo. Sasa ukifanya malipo ya serikali au kwa kutumia zile control number, huwa tuna verify kwanza kama ikiwa inasoma unpaid, huwa tuna verify kwanza ile control number kama imelipiwa. Kwa hiyo unakuta tukiweka pale kwenye ile application ya GPG inaonyesha kwamba ile control number haikulipiwa. Kwa hiyo kama control number haikulipiwa, hata tuki escalate hiyo issue kwa DSE, yeye ata claim kwamba haya malipo hayaja reflect kwenye control number. Kwa hiyo tunachokuwa tunamshauri mteja kwenye scenario kama hii ni kwamba ujaribu kuwasilisha hiyo changamoto kwa mobile network ambao unamtumia. Kwa hiyo let's say labda unamtumia mtandao fulani wa simu, mtandao X, lazima yeye aweze kukuchekia kwamba hiyo hela haikuenda na ilifika wapi. Na most of the time kama GPG haisomi hiyo control number, haisomi kwenye GPG, asilimia 90 uwaga ni kwamba hela haikutoka kwa yule nini mobile network operator au MNO. Kwa hiyo tunachoweza kukushauri kama GPG, kwa sababu GPG kama imelipiwa uwaga ile risiti inasoma kwamba hii control number imeshalipiwa. Kwa hiyo sisi tukiwatumia DSE kwamba hii risiti inaonekana, hii control number inaonekana imeshalipiwa, wanaweza wakacheki kwenye mfumo wao na wakabadilisha ile status kwamba iende, wakijiridhisha wanabadilisha inaenda kuwa paid. Lakini kama control number yenyewe haisomi kwenye GPG, hiyo kidogo inakuwa inarudi kwamba hela haikuwahi kufika kabisa kwenye kulipia ile control number. Lakini also tuendelee kufanya uwekezaji au kununua hisa na kuuza soko likiwa wazi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10 jioni siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Unaweza ukaweka oda muda wowote, lakini sisi tuna recommend utumie muda ambayo soko linakuwa liko wazi ili kuweza kupunguza changamoto. Kuhusiana na hisa zako ambazo hazisomi, sasa kuna muda ambapo kuna hisa ambazo kuna muda mwingine zinaweza zikawa cancelled. Kwa hiyo wewe unaweza kuona zimekuwa fulfilled na zimepita, lakini baadaye kukiwa kuna reconciliation ikishafanyika kule CSDR na DSE, kuna hisa ambazo unakuta labda hazikupita na zilikuwa cancelled. Na kama ile changamoto imetufikia kwamba hizi hisa zilikuwa cancelled, tukicheki kwenye system tukakuta zilikuwa cancelled, huwa tunamwekea mwekezaji oda mpya huku sisi wenyewe. Kwa hiyo wewe unatupa tu instruction kwamba okay, labda nilikuwa nanunua CRDB, ile oda ikawa cancelled. Sasa hivi nataka labda kununua tena CRDB kwa bei fulani, kwa hiyo hela ambayo ilikuwa imebakia huko DSE. Kwa hiyo tunaweza tukakufanyia hivyo. Kwa hiyo labda unaweza ukawasiliana tena na sisi kwenye WhatsApp yetu tukajaribu kuangalia kama hiyo order either ilikuwa cancelled au vipi, kwa sababu kama ilikuwa tayari imeshaonekanaga kwenye statement alafu sasa hivi haionekani, most probably inaweza ikawa ilikuwa cancelled. Kwa hiyo namba yetu ya WhatsApp ni hiyo ambayo inaishiwa na 888. Yes, alafu baada ya hapo tutahakikisha and then tutakupa instruction ya jinsi unaweza tukakununulia hizo hisa manually sisi kama broker wako. Karibu Emmanuel.
Nashukuru. Mimi nilikuwa nahitaji kuuliza swali moja kuhusiana na mfuko wa Timiza Fund. Je, kwa mfano mwekezaji wa mfuko wa Timiza Fund anaweza akatumia statement yake ya Timiza Fund kupata mkopo benki? Nilikuwa nahitaji kufahamu hiyo. Asante.
Okay, kama unamiliki units za Timiza unaweza ukapata mkopo kwa urahisi kwa kutumia benki ya Mwanga Hakika ambayo ni custodian wetu. Kwa hiyo ukifika pale Mwanga Hakika unaweza ukapata up to 80%. Of course, sasa process also ya mikopo inategemea na wewe na benki akikuevaluate akaona kama kweli unaweza ukapata huo mkopo. Kwa hiyo kwa Mwanga Hakika ni kitu ambacho kinawezekana kwa urahisi, lakini kwa mabenki mengine ni kitu ambacho tunaendelea kukifanyia kazi kwa sababu lazima tuingie na agreement na hizo benki tu set hizo system kwamba pale ambapo mteja anataka kupledge hiyo, tunasema kupledge, anapotaka kupledge hizo units zake ziweze kuwa pledged na aweze kupata huo mkopo wake. Kwa hiyo Kama unahitaji hiyo service na benki yako husika, tunaweza tukapata hiyo, ukatujulisha na benki unaotaka kuitumia na vitu kama hivyo, and then tukajaribu kuangalia arrangement ambayo tunaweza tukafanya ili tuweze kublock hizi units zako huku ili ziweze kutumika sasa kama collateral. Lakini very soon tutakuwa tunaweza tukapata hizo service kwa mabenki mengi zaidi. Kwa hiyo units zako zitakuwa tu zinakuwa zinafungiwa kwamba hautakuwa unaweza kuziuza mpaka pale ambapo utakuwa umeclear mkopo wako. Yes. Kwa hiyo swali la mwisho kutoka kwa Mgejwa.
Asante sana kwa mawasilisho yote. Nafikiri leo nimeongeza elimu sana katika masuala mazima ya hisa na haya mengine, na hata mgeni wetu pia ametufungua. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maswali mawili madogo. Ameongea masuala ya emergency kwamba kama una swala emergency kwamba labda uende kwenye M-Wekeza. Sasa nimejiuliza hiyo M-Wekeza ni ipi? Hilo la kwanza. Alafu pia amesema tunaweza tukatumia soko letu bado lina faida, lakini kama nakumbuka vizuri mlielezea habari ya Vertex na ile ya iTrust. I think ni ETF. ETF inaonekana kwamba ina cross, inatoka Tanzania inakwenda mpaka Uganda, Kenya. Sasa nikawa nawaza kwamba sasa tofauti ya hiyo ETF na Vertex, yani sasa tofauti yake ni nini? Na je, inawezekana ikawa sio vizuri kwamba tumekwisha kwenda beyond Tanzania? Asante sana.
Ah, okay. Swali la ili la mwisho ambalo ulikuwa umeuliza kuhusiana, speaker yetu of course alisema tubakie kwenye soko, lakini ETF, kwa sababu kumbuka ni basket kwamba inaweza ikawekeza kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio ETF inaweza ikawa imeexpand ikawekeza kwenye masoko mengine kwenye East Africa kama vile Nairobi Securities, lakini kama vile soko la hisa huko Uganda, Rwanda na kadhalika, makampuni yaliyoko kule, lakini bado ile ETF origin yake ni kwamba ni ETF ambayo imekuwa founded hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio imeexpand options zake za uwekezaji sehemu tofauti tofauti, lakini mind you pia kwenye hiyo ETF ya East Africa kuna kampuni za Kitanzania ambazo pia wanawekeza. Kwa hiyo haijawa fully an external company useme kwamba ukiwekeza hapo utakuwa umepeleka hela zako kwenye stock market nyingine. Hapana. Kwa hiyo ule tu ni mfuko ambao ni wa Kitanzania na ni it's a local fund, lakini bado unajiexpose tu kwenye masoko mengine ili pia kuweza kusababisha diversification. Na nadhani pia hoja yake ilikuwa ni kuencourage wawekezaji kuendelea kuwekeza kwenye opportunities ambazo ziko sokoni kwetu, kwamba ndio unaweza ukawaza kuwekeza also kwenye other markets, lakini focus kubwa pia iwepo kwenye market, kwa sababu opportunities zipo na opportunities zipo ambazo ni nzuri na ambazo unaweza wewe kama mwekezaji ukafaidika nazo. Lakini pia kwenye swala la hiyo emergency fund, nadhani alikuwa anajaribu kutoa options ambazo ziko sokoni, lakini sisi kwa upande wetu tuna focus zaidi kwenye mfuko wetu wa Timiza ambao ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unatoa hadi asilimia 15. Kwa hiyo mfuko uko very flexible, unakuruhusu wewe kama mwekezaji kuweza kutumia jinsi unavyohitaji. Kwa hiyo kuna wale wawekezaji ambao wanatumia mfuko wa Timiza kama short term investment, kwamba anaweka kwa muda mfupi, which anaweza pia akaitumia sasa kama emergency fund, kwamba naweka hela huku lakini Lakini kwa muda wowote katikati au muda wowote ambao sio muda mrefu, nikiwa na emergency naweza nikatumia hizo hela kutoa, kwa sababu pia kumbuka mfuko wetu uko very liquid, kwa hiyo mtu anaweza akatoa hela muda wowote. Lakini kuna wale wawekezaji ambao wanatumia pia kama long term investment, kwa hiyo wanaweza wakaamua kulock hela zao kwa miaka 10, miaka 15, however the investor wants. Kwa hiyo mfuko wa Timiza pia unaweza ukatumika kama your emergency fund, unaweza ukatumika kama your long term investment, unaweza ukatumika kama short term investment, unaweza pia ukatumika kama retirement plan. Ni wewe tu kama mwekezaji ukiamua jinsi utakavyo structure huo uwekezaji wako, basi unaweza ukauweka hivyo. Okay, tuwe nafasi ya upendeleo kwa Castro. Tunaonyoosha mkono kwa muda mrefu kidogo. Karibu kwa swali.
Halo,
Karibu.
halo.
Yes, tunakusikia, karibu.
Naam, naam. Mlikuwa mnaelezea pale kwenye suala la kuuza hisa, yaani kwamba mwanahisa anatakiwa aangalie vitu fulani fulani hivi katika yani kwenye masuala ya bei aangalie. Kwa mfano sasa hivi nimekuta kwamba bei zinawekwa kama wanasema kuna nini nini, wanasema soko lilifunga kwa bei fulani ambayo labda ni ya chini, alafu bei ya kati ilikuwa bei fulani, alafu bei ya juu ilikuwa bei fulani. Sasa kwa mfano mimi nataka niuze hisa kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, natakiwa niangalie nini? Mlikuwa mmeelezea pale, sasa mimi nikawa ndo nilikuwa naanza kusikiliza kwa makini, basi mmeelezea kitaalamu sana kiasi ambacho sijaelewa vizuri sana. Nilikuwa naomba urudie kidogo pale ili kusudi nijue namna ya kuuza, ninapotaka kuuza naangalia bei zina kwa namna gani.
Asante kwa swali. Ukitaka kama unataka kuuza hisa zako unaweza ukaangalia upande wa demand, upande wanaotaka kununua, wao wananunua kwa bei ipi. Ndio maana tukasema ni vizuri sana kuangalia kwenye order book. Wewe kama ni muuzaji, kama ilivyo soko la kawaida, wewe unauza bidhaa zako, unabidi uangalie upande wanaonunua wao wako tayari kununua kwa bei ipi. Kwa hiyo ili oda yako iweze kuwa executed au iweze kuwa fulfilled kwa haraka, unaweza kuangalia wale ambao wanafanyaje, wananunua. Kwa hiyo kama mtu ameweka, kwa sababu hapo unakuwa kwenye unaweza ukaangalia hapa kwenye order book, maanake wale ndio wapo ambao kwenye waiting. Unaangalia kuna mtu ameweka oda yake anataka kununua labda hisa 200 kwa shilingi 1,150. Kwa hiyo wewe kama unataka kuuza, nikiweka hii bei ya 1,150 na mimi nataka niuze tu hisa 100, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwamba oda yako itakuwa fulfilled hapo hapo, hauhitaji mambo ya kusema itakuwa waiting au itakuwa nini. Ni hivyo ndo kwa haraka na urahisi namna hiyo.
Asante. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Lakini hiyo haikupunguzii wewe kwamba kuangalia wewe unataka kuvuna nini. Kwa mfano kama kuna mtu ambaye anaweza kasema ah, mimi nawaona wauzaji wanauza kwa bei, lakini mimi nahitaji bei fulani, kwa hiyo nitaongeza price kidogo. Unaweza ukaiamua oda yako ende waiting ikiwa inasubiri counterpart. Kwa hiyo ni mtu maamuzi yake, lakini usivunje zile rules za kutrade.
Okay, asante sana, nashukuru sana. Endeleeni kutupa elimu jamani, hii elimu mnatoa, mnafanya vizuri mno, kwa sababu watu wengi, mimi ni mwekezaji wa siku nyingi, lakini nilikuwa bado sina ile elimu sana ya kutosha. Sisi ni wale ambao tuliwekaga tu kwa sababu tulikuwa tunasikia sikia tu tukaamwaga kuweka tu tukawe. Sasa kuna maeneo tulifanya vizuri, kuna maeneo tumedondokea pua, hatujawahi kupata gawio hata sijui kuna miaka mingapi. Anyway, tunashukuru kwa yote na sasa hivi kwamba tunapata elimu. Asante.
Okay, ndugu Castro, asante sana kwa hiyo feedback. Of course mnatupa moyo pia kuendelea kufanya hizi sessions tukijua kwamba zinakuwa zina impact kwa wasikilizaji wetu, lakini pia zina impact kwa wawekezaji kwenye soko in general. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana, na tutaendelea kufanya hivi vipindi kila Jumamosi tukiwa tuna mada tofauti.
Asante.
Kwa hiyo baada ya hapo, nipende kuwashukuru kwa kushiriki na kuweza kuparticipate kwa namna ya pekee. Tuweze pia kumshukuru mgeni wetu Witness ambaye alikuwa mshindi wa CMSA Scholar Challenge. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kutujoin na kutoa kidogo insights au mawili matatu ambayo uliweza kuyapata kwenye muda huu ambao ulikuwa unajiengage kwenye masuala ya soko. Kwa hiyo tuendelee kushiriki vikao hivi kila Jumamosi kuanzia saa 4, ambapo tutakuwa tena tuna mada tofauti na tutajaribu pia kuwa na wageni tofauti tofauti ili tuweze kupata madini zaidi kutoka kwenye wadau wa soko. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawatakia weekend njema, tukutane wiki ijayo. Yes, Anderson?
Lakini tunakumbusha wateja wetu, wawekezaji wetu kwamba unaweza ukawasiliana nasi kwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni. Ukiwa na jambo lolote, unaweza ukatupigia kwa namba ya simu 0750 011 250 au ukatutumia ujumbe wa WhatsApp kwa 0756 111 888. Lakini pia kwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Tunapata changamoto kubwa sana, wawekezaji wanalalamika tupokei simu, lakini ni mtu kwamba anapiga simu labda usiku au anapiga simu siku ya Jumapili. Kwa hiyo hiyo changamoto ukipiga muda huo huwezi kutupata. Kwa hiyo tuna insist sana muweze kuweza kuwasiliana nasi kwa huo muda ili uweze kuhudumiwa kwa haraka na urahisi. Asante sana kwa wakati wenu.
Select I confirm kwenye hayo maneno, uconfirm. Narudia process hiyo mara mbili. I confirm kwenye maneno ya I confirm. I confirm. Hicho unachokiona hapo ni interview yako, muda wako unaapia hapo juu upande wa kulia. Dada, select I confirm hayo maneno. Maneno yako wapi? Hayo maneno au hicho kibox kidogo. Maneno yaliyoandikwa I confirm.
Kama kwa hao wanaotumia standalone form uko unataka
Na naongelea kuna mtu ambaye ana shida ya policy ya nani ya sale ambayo ana confuse.
Yaani watu huko.
Yaani ni pesa unayosema.
Ah, sawa sawa, ndio. Kwenye upande wa computing labda wenyewe uje na fomu hizi za kizamani.
Naona za zamani unayo nani OS yako na ASM,
Na eh, eh,
mtu anaweza ka download ni free au ni lazima?
kuna fomu za CD ya ni hizi ni 500 hizi.
Kwa hiyo mwanangu, hizi ni hivyo au ndio mipango na kusema
Ile iko pale pale, kuna moja.
hapa kuna moja
Eh,
napata isitikia ambayo ni